Fahamu tabia za wateja wa kidijitali. Ulimwengu wa leo tunasema ni ulimwengu wa science na teknolojia. Vitu vingi watu wanavipata kupitia mitandao na mazingira namna hiyo. Kwa hivyo aina za watu pia aina za biashara zinabadilika kulingana na mazingira namna hiyo. Sasa unapokuwa kwenye mazingira ya ushindani wa namna hii, ni vizuri kufahamu aina za wateja, mazingira ambayo wateja wanakuja nayo, itakusaidia sana unapokuwa katika mazingira ya biashara. Jambo la kwanza, wateja wengi wako they are well informed, wana taarifa nyingi. Mteja anapokuja kwako dukani au anakuja ofisini kwako, mara nyingi anakuwa na taarifa na kile ambacho anakuja kukitafuta hapo. Anataka kuchukua hicho kiatu, alishakiangalia huko Instagram, ashaangalia huko YouTube, ashaangalia huko wapi. Kwa hivyo anapokuja pale ni katika hali tu ya kujiridhisha. Ukifahamu jambo hili halitakusumbua sana. Maana yake ni kwamba anapokuja sio lazima anunue, anataka kuangalia hicho kitu kipo, kama hakipo aende akajipange, atarudi kununua wakati mwingine. Anakuja akiwa na taarifa, na kama ana taarifa, na wewe inabidi uwe na taarifa na kile ambacho unakiuza, kwa sababu anaweza akakuuliza maswali alafu ukageuka kuwa mgeni kwa ile bidhaa ambayo unauza, kwa sababu mteja yuko informed sana na kitu ambacho unakiuza. Lakini kitu cha pili, wateja wanahitaji attention sana. Anapokuja uwe na mazingira fulani ya kumpetipeti. Anapozungumza na wewe isionekane kana kwamba umemwona jana ama juzi. Mpe muda, ikiwezekana kama ni sehemu ya ofisi, ni supermarket, ni wapi, walk around naye, tembea naye, unamwelekeza bana, hiki kimekaa namna hii, hiki kinapatikana hivi, changamoto ya hiki ni hiki, uzuri wa hiki ni hiki. Unajaribu kumpatia maelezo ukiwa ile close naye, anajihisi kuthaminiwa sana. Kwa hivyo inakurahisishia wewe kumwini ule mteja, kwa sababu anahitaji awe katika mazingira ya kujaliwa. Anasema mteja ni mfalme. Kwa hivyo jaribu kumpa muda wako ili mwisho wa siku uweze kuwini biashara naye. Jambo la tatu ambalo ni la msingi sana kwa wateja hawa wa kidijitali ni wanapenda sana kulinganisha. Tunasema digital customers like to compare and compare and compare. Kabla ya kununua kwako atapita karibia maduka 10. Ataangalia kwa huyu, ataangalia kwa yule, ataangalia kwa yule, ataangalia kwa yule. Ni jambo la kawaida. Don't feel offended. Anapokuja kwako akununua kitu akaondoka, kesho tena akarudi akaangalia kitu kile kile, akaenda akarudi akaangalia. Ni jambo la kawaida. Wakati fulani anaangalia taarifa alizonazo kuhusiana na bidhaa yako. Huenda ni kamera, huenda ni TV, huenda ni nguo, huenda ni simu. Ni sahihi na kitu ambacho anakiona kwako, au ni sahihi na kitu ambacho anakiona katika eneo la soko ambalo linamzunguka. Kwa hivyo anataka kufanya comparison ili mwisho wa siku anapokuja kununua hicho kitu basi awe amefanya kitu sahihi. Kwa hivyo wewe kama muuzaji, wewe kama mtoa huduma, usijihisi kuwa embarrassed sana unapokutana na mtu wa namna hii ambaye anakuja kuuliza bei hiyo, kesho amerudi tena anakwenda kwa mtu mwingine, au anatoka kwako anaingia kwenye duka ya jirani yako na kwenda kwa jirani yako. Hapana, ni jambo la kawaida kwa sababu ndio ulimwengu ulivyo. Those are digital customers ambao tunakutana nao kila leo. Jambo jingine ambalo wateja hawa wanalo sana ni wanapenda sana kuamini maneno kuliko brands. Unaweza kuwa na brandi nzuri sana ambayo unaiuza, lakini maneno yanaweza yakamtoa mteja kwako. Kwa nini? Unaweza kuwa unauza simu kali sana, ni Samsung whatever, lakini akapita tu mahala fulani hapa akakutana na mtu mmoja anauza maneno mazuri sana, ni kwenye Tecno tu ya kawaida. Ukashangaa, huyu mtu mbona ameacha kununua simu yangu, ameenda kununua ile Tecno na mimi nimempa bei nzuri sana. Wanaamini sana maneno. Ule uwezo wako wa kuzungumza na kushawishi wakati fulani unakuwa ni mkubwa kuliko hisia alizonazo juu ya ile brand. Inawezekana ametoka kwa nyumbani amejipanga kweli kabisa, bwana, this time nataka nikanunue Nike, nenda nikanunue kitu fulani, lakini akifika sokoni anakutana na bidhaa zingine ambazo zina brand ndogo sana. Sasa nini kinamhamisha kwako? Ni uwezo wa kushawishi maneno ya yule muuzaji. Uwe na uwezo wa kuwa na lugha tofauti tofauti ambazo zinaweza zikamvutia mteja na kufanya ukaweka ushindani kwa brands ambazo unashindana nazo sokoni. Jambo la tano, wateja wanapenda huduma kwa wakati. Kama amemwahidi kwamba nitakuuzia kitu fulani na ninafanya delivery, labda ni mkoani au ni mahala fulani, jaribu kufanya kila linalowezekana ukamfikishie kwa wakati, kwa sababu kule unakompelekea wakati fulani na yeye ni muuzaji na yeye ana wateja wengine, lakini na yeye ana program zake ambazo anategemea apate kutoka kwako ili mambo mengine yaende. Kwa hivyo kama amekubaliana utafanya delivery kwa masaa 5 ama masaa 10 ama siku 3, jitahidi kufanya hivyo kwa wakati, kwa sababu usipofanya hivyo, kumbuka tumesema these customers are well informed. Kama hatapata hicho kitu anakihitaji kwako, ataingia kutafuta taarifa, atakipata kwa mtu mwingine na utakuwa umekosa hiyo biashara. Kwa hivyo jitahidi sana, mnapokubaliana kufanya kitu, basi kifanye kwa wakati ambao umekubaliana.
Pasipo kufanya hivyo, atanunua kwako leo, kesho atasema yule mtu ananicheleweshea mzigo na nipa hasara, na hiyo itaspread kwa watu wengine. Mwisho wa siku utakuta unapoteza biashara. Haya ni mambo ya msingi sana kufahamu digital customers namna walivyo. Unapokutana nao katika mazingira ya biashara, usiwashangae, ndivyo maisha yalivyo, na wewe jaribu kujituni katika uelekeo huo ili mwisho wa siku uweze kufanya biashara. Endelea kutufuatilia katika mtandao wa Facebook na Instagram, lakini unapokuwa YouTube tafadhali subscribe ili uendelee kupata video zetu kila tunapokuwa tuna upload video mpya. The world is open, look closely.